Bana, wanasema palipo na football huwezi kuiacha kuitaja nchi hii. Jumamosi kuna mechi ya Simba na Yanga hapo, tuambie kinadondokea wapi?
Kiukweli mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Eh?
Mimi ni Simba kindakindaki, siwezi kuficha.
Ngoja tukae vizuri, tukae vizuri kwanza. Kwa wewe ni John Charles Ahoua.
Bareke. Tuko mimi ni shabiki wa Simba lialia.
Kwa mnakwenda Jumamosi kukabiliana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo sasa hivi hapa katikati hapa watu wamekula sana 4-5 4-5 4-5. Kuna baadhi ya watu wanasema kilichowakuta wenzenu na nyinyi kinaenda kuwakuta, alafu kitajirudia kile kilichowakuta.
Kuna baadhi ya watu wanasema, ujue mpira bwana, mpira ni mchezo mmoja wa ajabu sana. Unaweza kuwa mnaongea sana, alafu hao waongeaji uwanjani waoni. Wanajifungia mavyumbani, wanaangalia mpira huku wamejifunika mashuka. Simba sisi tunajiamini. Simba Sport Club tunajiamini na kikosi chetu, tunajiamini na kocha wetu. Wenyewe wanaona habari zetu, habari zetu wanazo.
Faraji, mimi natia nyundo kabisa yani. Wewe ndo tumekupa nafasi, umekuwa nafasi ya Fadlu. Tutajie kosi lako, wachezaji 11 hawapiga huwa garagaza huyu Yanga atoki.
Kiukweli siwezi kufanana na Fadlu. Fadlu mkubwa bwana. Fadlu ule kocha sio masiala, hamna kocha yule.
Fadlu
Hakuna, wewe umeona wapi? Kocha ambaye anatumia akili nyingi kuendesha timu, anakuambia kwanza kaikuta timu ina pressure. Kaikuta timu ina pressure, katutuliza mashabiki, kaituliza timu.
ina pressure.
Na kweli tunaona mafanikio na tunakuelekea kuzuri. Ila ninachowasihi ndugu zangu, wapinzani wetu Yanga
Sasa hapa anazungumza na Yanga sasa. Zungumza nao sasa, wanakusikia una.
waingie vizuri, wajipange Jumamosi.
Eh?
Wajipange.
Hamna ngapi?
Wajipange. Amna pale kama sijamkosa goli tatu.
Eh?
Yaani mimi naanzia kwenye tatu.
Mechi ya mwisho mlianza kumlaumu Kamara pale.
Au uliona chupli chupli zilizofanyika mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho uliona chupli chupli zilikuwa nyingi. Ila tunachokiomba kwanza TFF nao wawe katika msimamo. Ujue mchezo ukichezeka kwa haki, hata mtu unaifungwa unakubali. Bwana kweli mimi nimefanyaje? Nimefungwa kihalali.
Kwa zile tano zilikuwa kihalali.
Zile tano hazijakuwa kihalali. Ndio unaona maduka tumeyatoa maduka hatuna tena maduka sisi pale.
Maana walali si gwala tena rafiki yangu. Unasema sio kihalali.
Maduka yote tumeyatoa.
Maduka ni nani na nani walikuwa maduka?
Si hao ambao tuloacha. Wewe jiulize walioachwa Simba Sport nani? Ndio maduka hayo.
Eh? Bana, kwa hiyo kwa sababu ameondoka hawa zile tano haziwezi kujirudia.
Wewe uone.
Lakini kipigo kiko pale pale.
Kipigo hakipo tena, hicho wasahau.
Eh?
Wasahau.
So, pin Kamara katemea mpira ndani wanako Kijili mpaka Kijili mara mwisho akacheza lini?
Ukichunguza hata lile goli tulofungwa, ule mpira uko ushatoka.
Eh.
Mafea, marefa wawe fair. Mpira ule kipa kaufuatia nje. Mpira kaufuatia nje ule.
Eh?
Marefa wawe fair. Marefa wawe fair katika game kama hizi. Kama ikishindikana marefa wa ndani hatuamini, tuite hata marefa wa nje. Tumeona kwenye dabi ya Egypt. Al Ahly na nanili Zamalek.
Egyptian na Zamalek.
Marefa kutokea nchini kwao na imani. Ama uongo? Walichukua marefa
Sasa mi Faraji natamani kujua. Bana, nyinyi watoto wa Kariakoo, nyinyi watoto wa Kariakoo Kulwa na Doto. Mtu atakayeshinda refa mzuri, akipigwa refa mbaya, kwa nini inakuwa hivi?
kutokana na uchezeshaji wa marefa yenyewe. Ujue ndio maana kuna kauli nimeisema, marefa katika mechi kama hizi wawe wanaamua kifea sana. Sababu mtu ukifungwa kuna time mimi mbona kuna time tunafungwa tunasema kweli nimefungwa.
Tuambie sasa mechi gani hapo ulifungwa ukasema da boli tulipigiwa.
Sasa mechi nitakazokuambia za mechi nyingi za international unaona marefa wanachezesha.
Sio na Yanga tena.
Sio na Yanga. Yanga bwana akitufunga sisi chupli chupli nyingi. Alafu kitu kingine, kwa nini wanaogopa kupita mlango wa kioo?
Mmewekea madude.
Hakuna madude bwana we. Timu ya kwanza duniani. Timu ya kwanza duniani inaingia katika milango ya uani.
Mkiingia tu mmekutana nao.
Pita mlango wa kioo pale upasuke.
Eh bana, Faraji tufungie hapo hapo.